Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya matukio mbalimbali kuonekana kuendelea kushamiri nchini Tanzania, matukio ya ushoga, yani watu kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Matukio yamekuwa mengi sana yakisemwa, huyu ni shoga, huyu ni nani, na wengine wakiwa wanajulikana kabisa huyu kazi yake ni hii. Lakini baada ya matukio hayo kuendelea kuenea nchini Tanzania, Waislamu kutoka mkoani Arusha wameandamana barabara kwa barabara, mtaa kwa mtaa, wakipinga swala la ushoga. Wameendelea kuishinikiza serikali kupinga vikali swala hili la ushoga. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee ikionyesha Waislamu hawa wakiendelea kupinga vikali sana swala hili. Mimi mwenyewe nimependa moja ya maandamano haya ya amani ya kupinga ushoga. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutatazama wadau wamesema nini baada ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Tunapinga, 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 tunapinga,
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea Waislamu wakiendelea kupinga suala hili la ushoga. Lakini baada ya kutazama moja ya video hiyo, huyu hapa mdau alikuja akasema kwamba hongera sana Waislamu, mambo ya msingi kwenye taifa letu. Natoa rai kwa Wakristo kwa kuwa tunafundishwa kwenye Biblia ambayo inasema wazi kuwa Mungu alichukizwa na ushoga. Unganeni na Waislamu hawa wa Arusha kukemea ushoga. Mapunga mtachagua nyie, muache ushoga au mtafute nchi yenu. Lakini Tanzania hatutaki na hatutakubali ushoga kiwe kitu cha kawaida kwenye nchi yetu. Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila ushoga inawezekana. Nadhani umetazama moja ya video hiyo, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutatazama komenti za wadau wameandika nini, wamesema nini baada ya kutazama video hii hapo ambayo Waislamu kutoka Arusha ambavyo walivyoandamana mguu kwa mguu, kona kwa kona, chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, wakipinga swala la ushoga, wakiendelea kupinga vikali swala hili la ushoga. Huyu hapa aliandika komenti yake akasema kwamba na uwezi amini, baada ya maandamano Arusha ikapiga bonge la mvua, hakika Mungu kasikia kilio chetu. Lakini huyu hapa akasema kwani Tanzania wameruhusu hiki kitu au ni Kenya tu? Lakini huyu akasema kwamba hakika Mungu aweze kutushindia hii vita, Mungu ibariki Tanzania. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mungu abariki Waislamu wote walioandamana hapo, wape maisha marefu, waumalize mwendo salama. Lakini kwa kweli mashoga sio kitu kizuri kabisa. Sodoma na Gomora naiona ikianza kugojea gojea Tanzania, lakini mashallah atusimamie Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili, naamini tutaweza. Lakini huyu akasema mashallah, nimependa na ninawapongeza kabisa. Lakini yatapita tu haya, serikali ikisimama Kifua mbele, hakuna wa kuweza kuthibitisha ushoga. Lakini huyu hapa akaja akasema serikali inawajua mashoga lakini haiwachukulii hatua, acha dini ziwachukulie hatua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wakristo na Waislamu inabidi wawe kitu kimoja kupinga swala hili la ushoga Tanzania, iwe ni fundisho kwa nchi jirani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kama watatunyima misaada lakini ushoga sisi hatutaki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama, simamia hili, ona vilio vya Waislamu na Watanzania, simamia ushoga upingwe na itengenezwe sheria. Lakini huyu akasema kabisa inapaswa iwe hivyo. Lakini huyu hapa, Tanzania bila ushoga inawezekana, Tanzania bila mapunga inawezekana. Jamani, wadau wameandika komenti zao nyingi wakizungumzia swala hili, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akisema hili. Wengi wanaungana na Waislamu kupinga swala hili la ushoga. Wengi wameunga mkono swala hili, ni swala jema. Haya ni maandamano ya amani kupinga tu ushoga. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.